Alafu kanacheza. Unajua nini mami? Kuna kitu kikubwa sana mimi nakiona kwenye huyu mtoto. Unajua mara nyingi kiumbe chochote ambacho huwa ni chaguo na ni kusudi maalum kwa ajili ya ulimwengu huwa kinapitia misukosuko mingi sana na changamoto kabla kuingia katika ulimwengu wenyewe. Na hiyo inakuwa ni kama vita kiroho. Kuna baadhi ya nguvu huwa zinazuia uwepo wake katika dunia, lakini kuna baadhi ya nguvu ambazo pia ni positive, zina support kwa ajili ya kumfanya huyu kiumbe aweze kuja. Na hizi changamoto na misukosuko ni kitu cha kawaida sana. Kuna wengine ambao huwa changamoto zao wanazipata wakiwa tumboni kama huyu kijacho, lakini kuna wengine changamoto zao wanaanzia pale mapema tu wanapoingia katika dunia. Wanaanzia hapo kupata misukosuko. Mtoto anaweza akaumwa sana, mtoto anaweza akapata shida na kila aina ya matatizo.
So tunaona Manyanya tayari amekwisha kuona kwamba huyu bidada Violet hayupo upande wake tena, kwa maana ya kwamba Violet ameamua kutafuta furaha nyingine, japo anamwambia Manyanya kwamba furaha hiyo haitokani na watu, lakini sisi tunafahamu furaha yake inatokea wapi. Sasa wewe kama mpenzi wa Manyanya ama mpenzi wa Violet, kama ni shabiki yake, dondosha comment hapo chini kama umefurahia na hii hali ambayo Violet amekuwa nayo hivi sasa. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, lakini kulike na kushare video hii hapa. Tunaona upande mwingine huu hapa Mati ambaye pia mimba yake inazidi kuwa kubwa. Manyanya amekuwa akiendelea kuilea, Manyanya ameendelea kumjali sana Mati na upendo umekuwa mkubwa sana. Na hivi anamwambia kwamba muda sio mrefu ataweza kumuoa. Sasa unadhani atamuoa wakati yuko na Violet au ataweza kumwacha Violet ili aweze kumuoa Matilda? Mimi na wewe hatufahamu, lakini kama una comment ama una mawazo unahisi kuna kitu kitatokea, basi dondosha comment hapo chini. Lakini pia tunaona sasa Manyanya anaendelea kufuatilia ni nani ambaye alikuwa ameweka sumu kwenye chakula ama kwenye ile juisi ambayo alikuwa anakunywa Matilda, na wengi tunafahamu kwamba ni Catherine ndio mchongo mzima alikuwa ameuseti. Sasa binti yule ambaye alikuwa ametumwa kule baa amekataa kwamba sio yeye ambaye ameweka ile sumu, na Manyanya anaendelea kufuatilia. Unadhani kama atakuja kujua kwamba ni Catherine atafanya nini? Na tunaona hali ya Catherine jinsi ilivyo. So kama una maoni dondosha comment hapo chini, pia usisahau kusubscribe channel hii ili episode ya 99 inapokuja uwe mtu wa kwanza kuipata kupitia channel yako ya Bongo Simulizi.